Bwana apewe sifa. Karibu tena katika mfululizo wa kujifunza kupitia mada inayoitwa Mwanafunzi wa Injili. Katika somo la leo, mada yetu inatupeleka katika sehemu ambayo itaitwa Fundisho la Kristo. Nimekuwa nikifundisha, tumekuwa tukijifunza pamoja namna tofauti za mafundisho. Naweza kufundisha nguvu iliyomo kwenye mafundisho na namna tofauti za mafundisho ambazo tumeziona zikiwa zimetangulia kama mfululizo unaoendelea. Leo tutaona fundisho la Kristo katika zile namna tofauti za mafundisho. Mwisho wake kilele, nilisema tutakuja kuangalia fundisho lililo sahihi sana, yaani fundisho la Kristo. Fundisho la Kristo lilianza na Bwana Yesu mwenyewe. Ngoja nikusomee hapa kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 7, labda tutaisoma hiyo tu, 7 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Nasema, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akawaambia, akasema, mafunzo yangu, yani fundisho langu, si la kwangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa fundisho jingine, fundisho la Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Mbona mnatafuta kuniua? Kwa ajili ya fundisho lake Yesu, watu walitafuta kumuua. Na akawapa live tu kwamba si mnalo fundisho la Torati. It's a contrast. The doctrine of Jesus is a contrast to every other doctrine ambazo tumejifunza. Fundisho la Kristo ni tofauti kabisa na fundisho lolote tulilojifunza, na fundisho la dini yoyote, na fundisho la dhehebu lolote, except kama hilo dhehebu linalo fundisho la Kristo kweli. Hili fundisho la Kristo alilifundisha mwenyewe Yesu. Alionyesha kwamba mafundisho yake yalikuwa ni ya kwake mwenyewe. Aliyapokea moja kwa moja kutoka kwa Baba yake. Hakufundisha kitu chochote kingine ambacho hakuwa amekisikia kutoka kwa Baba yake. Katika kufundisha kwake kote alifundisha tu yale mambo aliyoyasikia kutoka kwa Baba yake. Ndilo fundisho la Kristo. Yaani wakati wowote unapotaka kufundisha, kama kile unachotaka kufundisha kinarudi kwako, kinatoka kwako, kinatokana na elimu, kinatokana na elimu ya dini ulionayo, kinatokana na uzoefu wako. Nawaambia watu, mimi Chemo, mimi nimefanya huduma miaka 50. Kwa hiyo nina uhalali wa kusema kitu alafu nyinyi mkanisikiliza. Lakini ni cha kwako, sio cha Yesu, sio cha Kristo. Basi watu yawapasa kuwa makini. Fundisho la Kristo ni lipi? Fundisho la Kristo, Kristo alikuwa anawafundisha watu kumwelekea yeye. Alikuwa anawavuta watu kwake. Alikuwa anajiongelea tu yeye mwenyewe. Anajiongelea yeye kwa sababu yeye ni ndo mwenyewe yani.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kujiongelea sisi wenyewe tukasema na sisi tufundishe kama Yesu alikuwa anafundisha kwa kujiongelea sisi wenyewe. Sisi tutafundisha tunayoyapokea kutoka kwa Bwana Yesu. Yesu alijiongelea mwenyewe kivipi? Hakuwa na akuanzia pale, kwa sababu habari za Yesu, mambo yote ambayo Bwana Yesu alikuja kuyafanya, alikwisha yatanguliza, manabii walikwisha kuyataja kutoka enzi na enzi. Kwa fundisho la Yesu ni fundisho ambalo lilikuwepo enzi na enzi. Manabii waliyataja hayo mambo, walitoa unabii wa habari za kuja kwake Yesu, wa mambo ambayo Bwana Yesu akija atayafanya mpaka yote akakamilika. Walitoa unabii. Kwa hiyo Bwana Yesu alichokuwa anawafundisha watu ni yale mambo ambayo tayari yalikwisha kuwepo, yanayomhusu Mungu na yanayomhusu Yesu, kwa sababu Yesu ndio Mungu mwenyewe aliyejifunua miongoni mwa wanadamu. Kwa hiyo katika fundisho la Kristo tunaona Yesu akiongelea mambo ya ufalme wa mbinguni, akimwongelea mfalme ambaye ni yeye mwenyewe. Fundisho la Kristo ni fundisho la ufalme wa mbinguni. Ukisoma katika Mathayo nafikiri sura ya 6, kuna pale mahali ambapo pameandikwa sala ya Bwana, watu wanaita sala ya Bwana. Bwana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba, akamwambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mahali pengine alikuwa akifundisha akisema, nendeni mkawahubirie watu, waambieni tubuni na kuiamini Injili, waambieni ufalme umekwisha kufika, hatuna muda wa kupoteza, hatuna tena fursa, hatuna luxury ya kupoteza wakati. Mtume Paulo mahali fulani anasema na tukomboe wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Tuihubiri Injili ya ufalme. Sasa kuna mahali pengine pamenifurahisha zaidi, sio tu kuihubiri Injili. Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume sura ya 20 anaongelea kuishuhudia Injili, sio kuihubiri tu Injili. Maana kuhubiri Injili si unaweza ukahubiri tu kama mpanzi anapopanda mbegu huko, anamwaga kule, anamwaga kule, anamwaga kule, atakayepata sawa tu. Lakini Mtume Paulo alikuwa anaongelea kuishuhudia Injili. Maana yake yale mambo atakayokuwa akiyafundisha ameyapitia, ana uzoefu nayo, ni ya kwake. Tunarudi kwa Bwana Yesu pale, alikuwa anafundisha kama vile yale mambo anayofundisha ni ya kwake, sio kama Mafarisayo ambao walikuwa wanafundisha mambo ya watu, wanafundisha mambo ya Herode, mambo ya kuhani fulani, mambo ya Gamalieli. Kuna sehemu nilisahau kutaja mwalimu mashuhuri sana wa kina Sauli katika Agano Jipya, alikuwa ana dojo lake la kufundisha watu mambo ya theolojia, mambo ya ukweli, anaitwa Gamalieli. Kwa hiyo hawa watu wote wao walikuwa wanafundisha mambo walioyasikia kwa wengine. Na wewe kama ndo kuhubiri kwako unahubiri au unafundisha mambo ya wengine, hayawezi kuwashawishi watu. Ni kama vile kuambia watu jamani, vaeni viatu, hapo kuna miba sana hapo, afu wewe uko pekupeku unakatiza tu, watu hawatavaa viatu, watakuangalia wanasema, ah, mbona yeye hajavaa viatu na anapita tu, wala hastuki miba ikimchoma, twendeni hivyo hivyo bila viatu. Fundisho la Kristo lilikuwa ni fundisho, sio lilikuwa ni fundisho la ufalme. Na katika kufundisha, kwa nini watu walistaajabu sana? Watu walishangaa fundisho la Kristo kwa sababu lilikuwa linaambatana na matokeo. Yaani alikuwa akisema jambo anaonyesha na mfano kabisa. Ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kuwaponya watu, kwa ajili ya kuwalisha watu, kwa ajili ya kuwakomboa watu, kwa ajili ya kuwaweka watu huru dhidi ya mateso waliokuwa wakiteswa na shetani. Alipokuwa akifundisha tu, Alikuwa anadhihirisha uweza wake wa kuwafungua watu kutoka katika vifungo vyao. Ukisoma Matendo, no, ni Mathayo, ukisoma Mathayo sura ya 11, ukisoma Mathayo sura ya 11 au ukisoma hivi ni sura ya 11 au ya 5, wazi nanichanganya si kwa nini, au ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Yaani ni kwamba Roho wa Bwana amempaka mafuta, amekuwa present pamoja naye sasa kwa ajili ya kazi ya ufalme. Na vitu vilivyokuwa vinatokea, matokeo ya kile alichokuwa anakifanya Bwana Yesu, anasema viwete walitembea, viwete wanatembea, viziwi walisikia, mabubu waliongea, vipofu waliona, waliokuwa vifungoni walifunguliwa, makahaba, watoza ushuru waliona fursa ya kuwa na amani ya kweli kwenye maisha yao kwa sababu ya lile alilokuwa analifundisha Bwana Yesu. Wakoma ambao walikuwa wanatengwa, wakoma walikuwa wanatengwa vibaya sana. Ukisikia mtu anasema mimi mkoma, unakimbia mbali kabisa, sije akanigusa huyu mkoma akaniambukiza ukoma wake. Walikuwa wanatengwa wakoma, lakini Bwana Yesu alipokuja aliwagusa wakoma. Wengine aliwaambia tu nendeni tu mkajionyeshe kwa makuhani. Walivyokuwa wakienda ukoma wao ukawakimbia. Fundisho la Kristo lina matokeo, lina nguvu ndani yake, lina uweza wa kudhihirisha yale mambo yanayotamkwa na yeye anayefundisha. Kwa hiyo sio halali sana kufundisha habari za fundisho la Kristo na kumalizia hapa tu. Kwa ngoja nikuelekeze kwenye sehemu inayofuata, nikupe kidogo tena zaidi, tujifunze zaidi habari za fundisho la Kristo.